Ijue thamani ya watu wanaokuzunguka. Ijue thamani ya watu wanaofanya nini? Kwamba ni watu muhimu katika maisha yako. Ukijua thamani ya watu wanaokuzunguka, hutatamani kumpoteza hata huyu mmoja. Unajua nazungumza maneno haya kwa sababu iko tabia ambayo imejengeka kwenye vichwa vya watu. Anamthamini tu yule ambaye ananufaika naye kwa wakati huo. Lakini usijue kwamba hata huyu ambaye unamuona leo hafai ndiye atakayekufaa kesho. Uwe na akiba za watu. Kuna watu wengine wanakufaa sasa, huko mbele watakuwa mwiba. Kuna wengine ambao unaona sasa hawafai, ndio msaada wako wa baadaye. Unanielewa? Ndio. Ngoja nikupe mifano michache. Hivi kipindi Paulo analitesa kanisa, alionekana ni atakuwa msaada wa kanisa baadaye? Kama Yesu asingekuwa na jicho la tatu la kumuona Paulo wa pili, kwamba huyu ni Sauli lakini kuna kipindi ataitwa Paulo, asingekuwa na jicho la tatu la kumwangalia, akatumia yale mawili tu ya kumuona mtesaji wa kanisa mharibifu, hakuwa na jicho la tatu, leo tusingekuwa na mtu mwenye kuandika nyaraka nyingi kama huyu. Unanielewa? Wako watu wengine leo ni waovu sana kwako. Wako watu leo wanakuuzi sana mpaka unasema, yani Mungu, uliumbaje kiumbe hiki? Lakini nataka nikwambie, huyo muovu wa leo muangalie kwenye jicho la tatu, atakuwa msaada wako. Sauli huyo aliyelitesa kanisa, aliyefanya nini? Yesu akamwangalia kwenye jicho la tatu kwamba huyu akitengenezwa atakuwa msaada. Na kweli Paulo akaja kuwa msaada wa nini? Wa kanisa, huyu aliyekuwa mtesaji. Usione watu wengine ni wazee wa kanisa leo hapa ni waimbaji, na zamani alikuwa mapinzani ya wokovu hujawahi kuona. Lakini leo ndio wachungaji. Walikuja kuokoka baadaye, wakabadilika, wamekuwa msaada wa kanisa. Haleluya. Kuna watu wengine kwenye ukoo wenu ni wakorofi, maana sijui kwa nini kila ukoo una mtu mmoja msumbufu. Kila familia ina majanga ya mtu ambaye yani hata hivi ninavyoongea umeanza kumtaja tayari kwamba yeye kweli, kwa mfano sisi si amekuja haraka kwenye kichwa chako. Ah, kumbe kweli. Na inawezekana wewe unayesema amina au ndio imekuja, na wewe ndiye kwenye ukoo wenu ndio wamekuweka kwamba wewe ndio majanga. Ndio maana hata kwenye nyumba ya mwizi kuna kufuli. Yaani yeye ni mwizi, alafu yeye kwenye nyumba yake ameweka nini? Ukimuuliza kwa nini umeweka kufuli, anaogopa wezi. Yaani yeye mwizi, ila yeye hataki kuibiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyo, hata huyo ambaye mnasema leo ni majanga, endelea kumpenda, ipo siku atakuwa msaada wa ukoo, atakuwa msaada wa familia, atakuwa msaada kwako. Huyo ambaye unamuona leo hafai. Kwa hiyo usipende kumpoteza hata mtu mmoja, kwa maana ya kwamba hata kikukosea, unapompa adhabu ya kumtenga, usimtenge kama adui, unamtenga kama unamfundisha ili baadaye uje umpate.
Yes.
Ndio maana hata kanisani tunapowatenga watu tunaweka siti nyuma, kwamba ila msiache kanisa, mkae kule, kwa sababu tunawapenda, tunajua siku mkirekebika tutawarudisha wapi? Kundi. Ndio maana mchungaji anaweza akamtenga muumini, kwanza leo wewe sio Mkristo, lakini anatamani pia aendelee kumuona wapi? Kanisani. Hamuoni anamtembelea. Hasa ndio umezila kabisa na kanisa, ndio huje. Sasa si mmenitenga? Hapana, tulikutenga kwamba usishirikiane na sisi, iwe fundisho na kwa wengine, lakini kwamba sio ni adui. Ujagu unakaa nyuma. Unakuta mwingine wamemtenga miezi 6, lakini kamaliza 4, mchungaji uchungu na unamshika anaanza baraza, lakini ni kama amejirekebisha hivi, lazima malize 6. Haleluya.